Tukitoka Uswizi katika bara Ulaya tuingie katika Afrika Mashariki. Nchini Tanzania, kocha wa Gor Mahia Dylan Kerr ameridhishwa na matokeo ya timu yake katika michuano ya CECAFA inayoendelea jijini Dar es Salaam. Kogalo wamefuzu robo fainali ya michuano hiyo baada ya kuwalaza Sports ya Djibouti 2-0.
Today it was the first time actually in a team meeting I walked into the room, wrote the team down and left the room. Because I didn't need, I shouldn't have had anything to say to motivate the players. They should have had it in themselves. And they answered the question today, go out there and qualify for the quarterfinals. But it's taking it out on my players. We're making mistakes. We make mistakes when you're tired and you've got fatigue. We're playing 5 games in 9 days. As pleased as I am, we got the 2 goals. 2 very good goals, by the way. Philemon 2 in 2, which is fantastic, playing right back today. And Charles scoring a header, free header, which we discussed about in the dressing room before the game. But it's tough for us. It's tough, and we're the team to beat, in this competition. Azam are strong, Simba are strong, Singida are strong, Vipers are strong, and the team we played today, Ports, they've got good lads, they've got good players. And if you've got endeavour and if you've got hard workers, then you'll not go far wrong. My biggest disappointment today was we didn't keep the ball well, and we didn't create the chances we should be creating when we get in the final third. The crosses are poor again, the passes are poor again.
Naam, ni mashindano ambayo bila shaka Dennis, Gor Mahia walipokuwa wanaenda katika mashindano ya CECAFA walipiga upato kuwa ni timu ambayo ina kikosi ambacho ni thabiti, wachezaji wazuri, wana uzoefu katika mashindano ya kimataifa, lakini hawakuanza vizuri, waliambulia sare 2 na wakashinda mechi moja.
Ni kweli ukiangalia jinsi ambavyo Gor Mahia wanacheza inakuonyesha wazi kwamba kuna tatizo kidogo, lakini pia Gor Mahia jinsi ambavyo tunawajua ni timu kubwa, ni klabu kubwa ambayo labda wale wachezaji hawataki tu kuonyesha kwamba kuna shida, lakini huku nje ukiangalia hata hali ya anga si nzuri. Kuna tetesi kwamba vijana wanalalamika kwamba kuna zile hela ambazo wanadai ambazo wanataka kulipwa, lakini ukiona mechi ya kwanza walianza vizuri, kipindi cha kwanza wakafunga mabao mawili, cha pili walifungwa ikaisha sare. Mechi ya pili vile vile wakamaliza sare. Hatujazoea Gor Mahia kucheza hivyo haswa katika mechi za kimataifa. Lakini hapo jana walicheza, na ukiangalia kile kikosi ambacho Kerr alichezesha sio kile kikosi ambacho sisi wenyewe tumekizoea, kwa sababu unaona Joash Onyango, wale wachezaji akina Kahata hawakuwa pale, lakini wale vijana walioko pale walicheza vizuri, na inaonyesha kwamba as much as wako na hizo migomo baridi jinsi ambavyo inasemekana, pia wameamua kujitolea na kuchezea nchi kwa sababu kule wanatuwakilisha sisi. Kwa hivyo kwangu mimi naweza sema kwamba ile ushindi wa jana utawapa mtisha na huenda wakawa hata mabingwa katika hizi CECAFA.
Naam, licha ya matatizo, Chembelecho Dennis anasema kuwa ana imani kuwa watafika mbali baada ya kupata ushindi jana. Kibarua si rahisi, maanake watacheza na Vipers kutoka Uganda katika mechi ya robo finali. Hebu tuangalie ratiba ya CECAFA, mechi za robo finali siku ya Jumapili na pia siku ya Jumatatu inasema vipi? Maanake Gor Mahia tayari wamefuzu awamu ya 8 bora katika mashindano hayo wakiwa wanapania kunyakua taji lao ni la 4 kama sijakosea, maanake wamenyakua taji mara 3. Tuangalie michuano ya CECAFA robo finali ambayo itagaragazwa siku ya Jumapili na pia siku ya Jumatatu. Gor Mahia itapambana na nani, na pia timu ambazo zipo kama Azam na pia Simba. Azam, kumbuka, ni mabingwa watetezi, Simba wamenyakua taji hili mara 6. Ni mechi ya ligi kuu ya soka. Nipatie CECAFA tafadhali. Hizi ni ligi kuu ya soka nchini. Nipatie mechi za CECAFA tafadhali. CECAFA kuanzia siku ya Jumapili robo finali. Tuangalie Gor Mahia, ndizo hizo. Asante sana. Gor Mahia atapambana na timu ya Vipers kutoka Uganda ambayo ni timu ina mchezaji wa zamani wa Gor Mahia Dan Sserunkuma.
Wewe tutarajie mechi ya aina gani? Manake wametoa onyo kali Vipers wakisema kuwa Gor Mahia haitakuwa mechi rahisi.
Mchezaji mzuri sana yule Daniel Sserunkuma amekuwepo hapa tangu mwaka 2012 13 kwa faida Gor Mahia na kawa kipenzi cha wengi, akitisha mfano wa Kimeta. Mwisho wa siku baada ya Gor kuchoka naye wakamwachilia, akajaribu kwenda kujaribu kutafuta lishe bora pale katika uwanja pale niseme akiwa na Simba. Japo kwa muda hakuweza kupata mwelekeo na yuyu huyu mwalimu kwa maana Dan Kerr alikuwepo kwa ajili ya kuweza kumnoa naye pia vile vile akapigwa fagio la chuma. Kwa hiyo aliporudi nyumbani anaipigia timu ya Vipers na umeona kwamba amenyakua ligi kuu taifa nchini humu na yeye akiwa mmoja hapo wale wafungaji bora. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni vita vikuu, itakuwa ni mapambano na si mapatano hata chembe, manake atataka kujitangaza na kuweza kuwafunza adabu waajiri wake wa zamani.
Naam, bila shaka waajiri wake wa zamani anataka kuwatandika. Na nahodha wa timu ya Vipers Tadeo Lwanga amesema kuwa tayari wako tayari kuwabandua Kogalo katika michuano hiyo akisaidiwa na mshambuliaji wa zamani wa Gor Dan Sserunkuma. Hebu tusikize kauli yake.
We shall go all out. We know they are a good team and also a good team. They are champions. We are also champions of Uganda, and we are ranked more than Kenya, I think. Just football is football. We shall go there and give all out. Sserunkuma is a good player. He's a good striker. He normally gives us great goals, goals which always make a difference for our team. So we shall go out with all that motivation from him.
Naam, ni mchuano mmoja kati ya minne ambayo itagaragazwa katika robo fainali ya CECAFA. Mechi nyingine itawashirikisha timu ambayo ina ukwasi mkubwa katika dimba hili, nazungumzia Simba kutoka Tanzania wakicheza na Sports katika mechi ya robo fainali, alafu Azam ambao ni mabingwa tetezi dhidi ya Rayon Sports. Ni mechi ambayo itakuwa ngumu sana Dennis, ukiangalia Azam na pia Rayon, timu ambazo zina uzoefu katika kanda hii ya Afrika Mashariki na Kati.
Yeah, sana. Okay, mi ukiniuliza naweza sema kwamba Azam wako na upper hand wa kushinda kwa sababu ni timu ambayo huwa iko na utulivu fulani, huwezi wasikia sana na huwa wapotei vile, lakini wanapocheza mechi zao haswa katika ikifika wakati wa tournament huwa wanacheza na sana sana, ukiangalia jinsi ambavyo huwa wanasajili wachezaji, kitu cha kwanza wanaangalia ni experience. Kwa hivyo ni timu ambayo ndio Rayon Sports sio timu chache, lakini ukijaribu kuangalia jinsi ambavyo Azam zile structures zao ni timu pia inasumbua sana. Kwa hivyo
Wamesajili wachezaji wengi pamoja na mwalimu Van Prime alikuwepo pale Yanga, akaingia Singida na ameingia kwa ajili ya kuweza kuinoa timu ya Azam. Anapozungumzia kuhusiana na usajili wao huwa wanafanya makini kabisa katika harakati ya kuweza kujua ni nani ya kuingizwa. Hiyo ni katika benchi la ufundi pamoja na kikosi kizima cha wachezaji.
Na bila shaka ni mechi ya Jumatatu, subiri tuone itakwenda vipi. Alafu pia kuna debi la Zanzibar, itakuwa ni Singida dhidi ya JKU, si Jomo Kenyatta University bali ni jeshi la kulinda uchumi
Uchumi, jeshi la
uchumi
wanaojiita.
kulinda uchumi, kuna
ya
Ni timu ambazo pia Singida tumeiona katika mashindano yale yaliyokamilika majuzi, mashindano ya SportPesa yale Super Cup.
Super Cup, Super Cup.
JKU pia walikuwepo wakapigwa na Gor Mahia 3 bila jawabu katika uwanja wa Furaha mjini Nakuru. Singida walikuwepo wakapambana na Kariobangi Sharks wakapiga hatua pia vile kuweza kupiga dhidi ya Gor Mahia na Gor pia vile vile ikaweza kuzatiti kukutana na Simba finalini. Kwa hiyo ni vita vya watu ambao wamezoeana kidogo kwa umbali, lakini kwa mtazamo wangu nadhani Singida United itakuwa na kila sababu ya kuweza kusajili ushindi dhidi ya JKU, maanake JKU wataonekana kuwa ni vibonde licha kuwa wao ndio mabingwa watetezi katika ama ni mabingwa wa ligi kuu nchini kule kule visiwani Zanzibar. Huyu Hemedi Morocco ndiye mwalimu kwa faida ya timu ya Singida. Amekuwa na timu ya Zanzibar Heroes na amepewa majukumu majuzi tu kuinoa timu ya Singida. Kwa hiyo atakuwa na kila sababu kwa ajili ya kuweza kujitangaza katika mchuano huu.
Naam, tuangalie pia ligi kuu ya soka nchini raundi ya 22. Kuna mechi 8 ambazo zitagaragazwa katika nyuga tofauti nchini Kenya. Kwanza kuna mechi mbili siku ya Jumamosi, mechi ambazo zitagaragazwa katika ligi kuu ya soka nchini KPL. Ikitarajiwa kuwa pia na msisimko wake KPL, maanake ukiangalia licha kwa Gor Mahia hawako, lakini bado wanaongoza, wamecheza mechi kidogo kuliko wenzao, hawana upinzani katika ligi kuu ya soka nchini, ama tunaweza sema tatizo liko wapi?
Walijipanga vizuri. Unajua siku zote katika ligi kuu taifa unaambiwa chambilecho Robert Matano ni kwamba ni mfano wa masafa marefu. Unapopiga katika ligi kuu taifa, chukulia mechi kama kwa umakini na andikisha matokeo chanya mapema.
Gor Mahia wamefanya vivyo hivyo, wamekwenda takriban mechi 19 pasi na kupoteza hata moja, wamekwenda sare takriban mara 4, na ina maana kwamba wapo katika hali nzuri kwa ajili ya kuweza kulitoa taji hili. Watakapofika kwa ajili ya kuweza kupiga katika mzunguko wa pili, watahitaji labda pengine ushindi mara 9 pekee na kuweza kuweka wapinzani wao pembeni. Mathare United wamekuwa na nafasi nzuri, Sofapaka wamekuwa na nafasi nzuri, Ulinzi Stars wamekuwa na nafasi nzuri, lakini hawajatumia nafasi hizo kikamilifu kwa ajili ya kuweza kuwakung'uta hawa Gor Mahia na labda pengine kuwavua ubingwa mwaka huu. Kwa hiyo ni labda wapoteze tu kwa kufanyaje.
Na wenyewe tu.
Ndio.
Tupitie kwa haraka haraka na ningependa pia mtoe ubashiri wenu. Tuanze na kwako Dennis Bandari wa nyumbani dhidi ya Kakamega Homeboyz
Homeboys naona sare. Naona sare kwa sababu ya mabao.
ya mabao.
0-0 kwangu mimi.
Zoo Kericho, mechi mbili tu Jumamosi. Zoo Kericho watawalika Chemelil Sugar, mechi ambayo itachezwa Kericho.
Azuka Kericho ni wazuri, angalia safu yao ya umaliziaji wakina Kipyego na kadhalika. Nadhani wakiwa nyumbani wanatisha kweli kweli, ingawaje wamekaa muda mrefu pasi na kusajili ushindi wakiwa nyumbani, walikwenda sare mara ya mwisho walipopiga dhidi ya FC Leopards. Kwa hiyo wacha niwape nafasi, ingawaje hii ni derby tu, manake wao na Chemelil hawapo mbali, ni takriban tofauti ya masaa mawili tu kutoka Kericho kuelekea Chemelil.
Wanajuana. Na
Kwa hiyo inaweza kuwa ni sare ama ushindi kwa faida ya Zoo Kericho.
vita vya mjomba na shemeji. Tuangalie mechi za Jumapili zitaenda vipi katika ligi kuu ya soka nchini, manake pia kuna mechi sita ambazo zitachezwa siku ya Jumapili, ligi kuu ya soka ikiwa inaingia raundi ya 22 Jumapili. Katika uwanja wa Machakos pia kutakuwa na mechi mbili kwa mpigo, Sofapaka dhidi ya Mathare United. Hivi ni vita vya nafasi ya pili na ya tatu. Dennis, Sofapaka wakiwa wanaalika Mathare uwanjani Machakos.
Sofapaka watashinda kwa sababu Sofapaka ni timu ambayo imekuwa ikifanya vizuri, alafu wanashikilia nafasi ya pili na watakuwa wanajizatiti sana ili wasiweze kupoteza hiyo nafasi ya pili, alafu pia wamefanya usajili mzuri. Mathare United pia ni wazuri, lakini ukiwaangalia jinsi ambavyo wamecheza kutoka msururu wa kwanza ni hawako consistent. Kwa hivyo Sofapaka watashinda hii mechi.
Nzoia United, Nzoia Sugar dhidi ya Posta Rangers.
Nzoia wapo nyumbani, wana nafasi nzuri kwa ajili ya kuweza kutangaza wakiwa nyumbani. Lakini Posta Rangers kumbuka hawajakuwa na mtiririko mzuri, kwa hiyo watakuwa na kila sababu labda wakifaulu walazimishe sare, lakini pia Nzoia kumbuka wamepoteza mwalimu, kwa hiyo wapo na mtihani mkubwa sana. Bernard Mwalala anajiunga na Bandari FC na kwa hiyo labda pengine Omolo pamoja na Maina wajitahidi kwa ajili ya kuweza kusajili ushindi dhidi ya Nzoia licha kuwa watakuwa wanacheza wakiwa nyumbani. Kwa hiyo fursa wanayo.
Fursa wanayo ya kuchukua ushindi katika mechi hiyo, Posta Rangers dhidi ya Nzoia, Nzoia akiwa nyumbani.
Posta Rangers ndio.
Tupumzike, alafu tukirejea katika awamu ya tatu, mtazamaji, tutazungumzia suala la ligi kuu ama suala la kombe la dunia nchini Urusi, manake mechi kipindi cha kwanza kati ya Ufaransa na Uruguay kinakaribia kukamilika, lakini bado ni 0-0 inaonekana huko mume nguvuze, si rahisi. Twende madukani, nitarejea katika sehemu ya tatu nafunga kazi.